Kusema kwa kinywa kipana kabisa, bikulli fasahatin wa balaghatin wa bayanin wa maani, ninaweza kusema ya kuwa hakuna kirusi kibaya kizito kabisa kuliko hata corona, kama vile hatua tuliyoifikia sisi, Allah kutufukuza katika majumba yake na kufunga misikiti yake. Hili linahitaji mazingatio kuliko vyote, ndugu zangu. Leo corona anaogopeka kuliko Allah. Leo corona imepata kuwa tishio kuliko Allah. Laiti tungelimwogopa Allah, laiti tungelimhofia Allah kwa kiasi kidogo cha kuhofia corona, basi malaika wangeteremka kutoka mbinguni na kutupa mikono, kutusalimia kwa mikono. Waislamu, hili janga mimi ninaliita kwamba imefika pahala Allah anatukataa, Allah anatufungia milango ya misikiti yake. Leo asubuhi nimepokea taarifa rasmi kabisa kutoka nchini Saudi Arabia, hata msikiti wa Makka na Madina sasa watu hawaruhusiwi kuingia. Tugeuze shilingi upande wa pili. Kitendo cha misikiti kufungwa, mimi ninahisi kama Allah anatukataa, hataki hata tuje katika majumba yake, ameshatuchoka. Katika zama za mtume wetu Muhammad, zama za masahaba na wema waliopita, kulikuwa na magonjwa makubwa kuliko corona, magonjwa ya milipuko. Hatujapatapo kusikia misikiti ikifungwa kwa hofu kiasi hichi. Leo mpaka tunakosa salatul jamaa, almasajidu tashku, almasajidu tabitu wa tashku ila rabbiha dhulma alibad. Misikiti leo inakaa tupu, misikiti leo inakaa peke yake bila ya watu. Misikiti inamshtakia Allah dhulma ya waja wake. Hadha alvirus alsaghir, kirusi hichi kidogo sana. Nasema ni kidogo kwa sababu hatujapatapo kukiona kwa macho ya kawaida, ila kupitia katika vyombo ambavyo vina uwezo wa kukikuza kirusi hichi. Balagh, imefika hatua inhiyarun fi iqtisadi alalami kullihi, imepelekea mpaka leo kutikisa.